Nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi, siku ya ubatizo.
Ehe. Jumamosi siku ya ubatizo. Ndio.
Tulikuwa tunafanya mtihani wa ubatizo hapa,
Ulikuwa unafanya mtihani wa ubatizo kwa sauti basi. Ehe. Unajua unaweza ukawa mkuu wa wilaya, ongeza sauti.
nikaleta mtihani hapa, tukatoka nje.
Ehe. Ndio.
Baada ya kuingia, mchungaji akasema kwamba Roho wa Mungu amemwambia habari zangu za shule, kwamba natakiwa nirudi shule.
Ehe. Sikiliza. Ehe. Sikiliza. Ilikuwa siku ya ubatizo, wamefanya mtihani wa ubatizo. Wakati nasaisha zile karatasi zao, niliposhika karatasi yake nasikia Roho Mungu ananisemesha kwamba huyu mtu anatakiwa arudi shule. Na mimi sikunyamaza, nikamwita nikamwambia, bwana, nasikia Roho Mungu ananiambia urudi shule. Ikaishia hivyo. Jumapili tuambie.
Jumapili akaniita,
Ehe. Priska njoo. Pokea neema ya kurudi shuleni katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo, na kila madhabahu yoyote viuno vilivyokubeba, madhabahu inayozuia, madhabahu za mateso. Lakini naona shule. Sijajua mama huyu alishia ngapi? Naona anasoma tena. Ashia! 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 Utakwenda zaidi na zaidi. Naona shule, naona hatua zako. Mungu anakuinua, anaondoa kila uovu wote tunaobeba kupitia waliotangulia katika jina la Kristo. Kila uovu Mungu anaufuta katika jina la Kristo. Pokea. Naona shule, sijajua umewaza kwenda shule. Piga makofi Roho Mtakatifu. Ongeza tena. Ehe.
akaniombea.
Ndio.
Basi
Nilipoomba nilirudia habari ile ya shule.
ulirudia habari ya shule, ukasema kwamba unaona shule.
Ndio. Ndio.
Jumatatu tulikuwa urudi nyumbani Jumapili, Jumatatu yake sasa.
Jumatatu yake. Jumatatu yake nini kilitokea?
Nakumbuka nilikuwa nimekaa na
Ulikuwa umekaa unakula.
kula nikapigiwa simu, namba ilikuwa ni ngeni.
Ndio. Ukapigiwa simu, namba ni ngeni. Ehe.
Kupokea alikuwa ni mdada.
Mdada.
Akaniuliza, wewe ndo Priska? Nikamwambia ndo mimi.
Ndio.
Akaniambia kwanza turudi nyuma kidogo, kipindi cha nyuma.
Ehe. Kipindi cha nyuma.
Nakumbuka ilikuwa ni 2016.
Ndio.
Maana nilimaliza form 4 ilikuwa 2015.
Ndio.
2016 walipitaga watu wa msaada wa Black, walikuwa wanaandikisha watu ambao hawajaendelea kusoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaandikaga jina langu.
Ndio.
Kwao ndo walinipigia hiyo Jumatatu tangu 2016.
Tangu 2016 habari hizi ndio ziliandikwa. 2023 Mungu analisemesha kupitia madhabahu. Ehe.
Ndo akaniambia nimeona jina lako hapa na namba zako, tumerudi tena kuwasaidia wale ambao waliandikaga majina hawakubahatika kufanya.
Ndio. Tumerudi kuwasaidia tena walioandika majina hawakubahatika kwenda shule.
Ndio.
Ehe.
Akaniuliza maswali ambayo yalikuwa yanahitajika kuulizwa, nikamjibu vizuri, na akaniuliza pia kama nina mtoto, nikamwambia ndio.
Ndio. Ehe. Ndio.
Akaniambia sio tatizo ambalo utashindwa kuendelea kusoma, kwa hiyo kusoma kuko pale pale.
Mhm. Mhm.
Akaniambia kwamba atanipigia tena kunielezea ni siku gani tunatakiwa turipoti.
My God. Hebu shout hallelujah. Hawa watu hawajaelewa Mungu anavyofanya. Hebu piga makofi na vigelegele. Huyu mimi hajaniambia. Aliyeniambia amenipigia simu tu yuko Tanga. Akaniambia samahani, mtumishi, naomba nikwambie tu jambo moja. Jumapili ilitokea 1 2 3 kwa mwanangu. Ulizo swala lile ambalo uliliona Jumatatu amepigiwa simu vile vile.
Na nilimuelezea huyo ambaye alimpigia mchungaji ni babangu.
Ulimwelezea? Akanipigia, mimi ndo nilijua kupitia yeye. Nikasema ah, huyu Mungu wa ajabu.